Karibu mtazamaji. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua anaendeleza ziara nchini Colombia ambako alikutana na viongozi wakuu wa serikali katika mkutano wao mjini Bogota. Ziara yake inafuatia ziara ya naibu wa rais wa Colombia Elena Mina humu nchini mapema mwaka huu ambapo walitia saini mkataba wa ushirikiano wa kibiashara utakaoimarisha mahusiano ya Kenya na Colombia. Hapo jana walijadili mbinu zaidi za kuimarisha uhusiano kupitia sekta za kilimo, jinsia, elimu, sayansi na teknolojia miongoni mwa sekta zingine.
Facilitating and enhancing our ties is the establishment of direct flights between our countries to ease movement of goods and services. Kenya is excited that we have also opened discussions on adding visa requirements for diplomatic and service passport holders. A decision will be made and announced soon. To actualize socioeconomic development of our people, we have also had engagements with the Colombian business community to size the available investment. Your Excellency, the first Colombia Joint Commission for Cooperation is a milestone that opens doors for growth.
As you know, Colombia has the 2022-2026 agenda that seeks to reconnect Colombia with the African continent.
2026, que es reconectar Colombia con el continente africano, y Kenia ha sido nuestro mejor aliado en términos de esa estrategia.
And Kenya has been thus far our best ally, and it has been so for many decades, and will remain so in this strategy.
Hemos tenido un diálogo entre nuestros pares, ministros, ministras, viceministros, para avanzar en apuestas comunes, apuestas de cooperación internacional, de cooperación bilateral entre las dos naciones en términos económicos.
We have had dialogues between peers, ministers, deputy ministers, in order to jointly strengthen our international and bilateral cooperation ties between both nations.
Hemos puesto
Kwingineko, mtazamaji, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki alifanya ziara ya kushtukizia katika